Kwa roho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wetu unayetupenda sana. Lango la neema, kiti cha rehema bado kinatenda kazi. Wewe Mungu wetu bado unatusamehe. Milango ya neema haijafungwa bado. Asante kwa ajili ya watu hawa ambao kwa vinywa vyao wamekiri, kwa mioyo wanaamini. Asante Yesu kwa ajili yao. Natamka neema na baraka juu yao Mungu. Wape maisha mapya sasa katika jina la Yesu Kristo. Maisha mapya, maisha ya furaha, maisha ya amani. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, vifungo vyote vilivyowafunga katika dhambi na giza ninaviamuru viachie maisha yao kwa jina la Yesu aliye hai. Wafunguliwe, wafunguliwe, wafunguliwe kwa jina la Yesu. Maisha ya furaha na amani yakarejeshwe katika maisha yao. Jehova, asante. Wewe ni Mungu wetu, unatupenda sana, unaokoa na kuponya katika ufalme wako, unawarejesha katika maisha ya ushindi, maisha ambayo yana matumaini. Ninakushukuru Yesu kwa sababu unawalinda. Tunza muujiza huu ndani yao, muujiza wa wokovu. Ninakushukuru kwa sababu utawalinda Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai.
Amen.
Amen.
Kanisa tushangilie kwa ajili ya hawa walio.
Amen. Amen.
Naomba mshauri mfuate huyo tafadhali kwa dakika chache, atawaelekeza. Hata watoto wadogo mwende tu pale, atawashauri.
Mwingie kanisani.
Jameni, watu wakiokoka ni furaha kubwa. Haleluya, haleluya.
Washauri wasaidieni waingie kanisani.
Waingie tu pale kanisani dakika moja washauriwe, alafu wataachiwa waende.
Oh, haleluya. Ni leo, ni leo, sasa hivi Yesu anakufungua. Oh, haleluya.
Imba Yesu,
Ukifika hapa funika macho yako, mwangalie Yesu. Sisi ni wahudumu tu, lakini Yesu ndiye anayekuponya. Yesu atakufanyia muujiza. Funika macho ya nyama, fungua macho ya rohoni, mtazame